إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, wiki tatu zilizopita takriban tulikuwa tunazungumzia kikundi potofu cha Rafidha Ashia na kuelezea ukafiri wao. Leo ni zamu ya kikundi kingine, Asufia, Masufi. Tunaelezea masufi mwanzo wao na baadhi ya itikadi zao. Wanasema maulamaa, hakuna mtu maalumu anayejulikana kwamba ni mwanzilishi wa hawa masufi, kama alivyokuwa Abdullah ibn Sauda ni mwanzilishi wa Mashia. Hakuna mtu maalumu anayejulikana kwamba ni mwanzilishi wa sufia masufi, isipokuwa kulikuwa na kundi la watu wanavaa sufi. Hawa ndio wakaitwa asufia kwa vile walikuwa wakivaa sufi. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Shafi'i al-Muttalibi rahimahullah aliyezaliwa mwaka 150 min al-Hijra, alizaliwa kule Gaza, Palestina. Baada ya kuzaliwa kule, mama yake kwa miaka miwili alikwenda naye Makka. Kule Alimamu Shafi'i akahifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 7. Akaendelea kutafuta ilmu kule Makka. Pia Alimamu Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullah akatafuta ilmu al-Yaman na al-Madina an-Nabawiyya kwa Imamu Dari al-Hijra al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Sitaki kuelezea historia na tarjama kamili ya al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i alichukua ilmu al-madhhabu al-Maliki kwa Imam Malik, akachukua al-madhhabu al-Hanafi kwa shekhi wake Muhammad Hasan al-Shaybani kule Iraq. Kwa hiyo al-Imamu Shafi'i amekusanya baina al-madhhabi al-Maliki na baina al-madhhabi al-Hanafi. Baada ya kugura gura huko na kutafuta ilmu al-Yaman, al-Iraq, Makka, Madina, hatimaye al-Imamu Shafi'i akaingia Misri, katika mji wa Misri. Kule alisema maneno haya: Khallaftu bi Baghdad shay'an ahdathathu az-zanadiqa yusammunahu at-taghbir yasudduna bihi an-nas 'anil Qur'an. Al-Imam Shafi'i rahimahullah mwaka 199 min al-Hijra alipoingia kule Misri, akawaambia watu wa Misri, khallaftu bi Baghdad shay'an ahdathathu az-zanadiqa yusammunahu at-taghbir yasudduna bihi an-nas 'anil Qur'an. Nimewacha kule Baghdad Iraki jambo walilolizusha wanafiki, wanaliita taghbir, wanawazuia watu kwa jambo hilo na kusoma Qur'ani. Wanasema maulama, Alimamu Shafi'i anakusudia bizanadiqa as-sufiyya, kwamba masufi wameanzisha kule Baghdad nyimbo ambazo zinawazuia watu kusoma Qur'ani na kusikiliza Qur'ani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akifanya taaliq ya maneno haya ya Imamu Shafi'i, yaqulu rahimahullah, qala wa hadha min kamali ma'rifati Shafi'i wa ilmihi bid-din. Al-Imamu Shafi'i aliposema maneno hayo, Sheikhul Islam akayafanyia taaliq, qala wa hadha min kamali ma'rifati Shafi'i wa ilmihi bid-din. Hii ni katika ukamilifu wa maarifa ya Shafi'i na ujuzi wake wa dini. Akaendelea Sheikhul Islam na kusema, fa innal qalba idha ta'awwada samaa al-qasaid wal abyat hasala lahu an-nufuru an sama'i al-Qur'an. Moyo unapozoea kusikiliza kasida na baiti hizi za kasida, unakuwa moyo ule unapata uchukivu wa Qur'ani. Moyo unachukia Qur'ani, unakuwa unapenda kasida hizo na abiati hizo. Qala Sheikhul Islam, fayastaghni bisama'i shaitan an sama'i rahman. Moyo unajitosha na kumsikiliza shetani kuacha kumsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam akifanya taaliq maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah, khallaftu bi Baghdad shay'an ahdathathu az-zanadiqa yusammunahu at-taghbir yasudduna bihi an-nas 'anil Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, karne ya nne, katikati ya karne ya nne, usufi ulisambaa na kuenea katika nchi ya Iraq, kadhalika nchi ya Misri na nchi ya Morocco. Usufi ulienea katikati ya karne ya nne. Karne ya sita kulijitokeza watu watatu, kila mmoja akidai kwamba yeye anatokana na kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika Ahlul Bait. Alijitokeza Ar-Rifai kule Iraq, akajitokeza Al-Badawi kule Misri, akajitokeza Ash-Shadhili kule Misri. Kila mmoja akajitokeza na kudai kwamba yeye anahusiana na kunasibiana na kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao watatu wakaanza kuanzisha turuki zao. Ar-Rifai akaanzisha tarika yake At-Tariqatu Ar-Rifaiya. Al-Badawi kule Misri akaanzisha tarika yake At-Tariqatu Al-Badawiyya. Ash-Shadhili kule Misri naye akaanzisha tarika yake At-Tariqatu Shadhiliyya. Baada ya hizo tatu zikaendelea kuanzisha, kila mmoja sasa anaanzisha tarika yake. Ikaja Tijania, ikaja Qadiria na nyinginezo nyingi zikaanzia pale. Kwa baada ya hawa watu watatu kujitokeza, zikaanzisha na kuanzishwa tarika nyingi za masufi. Wallahu almusta'an.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Ndugu zangu Waislamu, usufi baada ya hapo karne hiyo ya sita, usufi ukaanza kuenea katika nchi za Kiislamu. Watu wa kawaida wakakhtalifiana Kuna watu ambao wanaupenda usufi na kufuata bid'a zao, na kuna watu ambao wanawapinga masufi na kujiepusha nao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ikitokea tofauti namna hiyo, watu wanaotofautiana, watu wanakhtalifiana katika jambo, Allah ametufundisha turudi katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah anatuamrisha mkikhtalifiana katika jambo lolote, fa in tanaza'tum fi shay'in, mkikhtalifiana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni kwa Allah na mtume. Wasema ulama kulirudisha kwa Allah ni kulirudisha kwenye kitabu cha Allah Qur'an, na kulirudisha kwa mtume ni kulirudisha kwa mtume wakati yuko hai, na kulirudisha kwa sunna za mtume sallam baada ya kufariki sallallahu alayhi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho fanyeni hivyo. Dhalika khairun, hilo ni bora zaidi kwenu, wa ahsanu tawila, na ni zuri mwisho wake. Tunaporudi katika Qur'ani na Sunna tunakuta maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Allah inasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo katika Qur'an, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alilokuleteeni mtume lichukueni mlitekeleze. Wama nahakum anhu fantahu, alilokukatazeni nalo liwacheni, jiepusheni nalo. Sasa mtume ameleta wapi masufi, usufia na mabid'a? Mtume ameleta wapi? Mtume ameleta sunna, hakuleta bid'a. Mtume amekataza bid'a na kuamrisha sunna. Kwa tunatakiwa tuchukue maneno ya Mtume sallam kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Maulama wanasema aya hii ni kila sunna ya Mtume sallam itekelezwe kwa aya hii, na aya hii inathibitisha kila alilolikataza Mtume liwachwe. Wama nahakum anhu fantahu wattaqullah, tena mcheni Allah katika jambo hilo. Tukirudi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuamrisha Allah, farudduhu ila Allah war rasul. Tukirudi katika sunna tunakuta hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha fi sahihain, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo, jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha zaidi, sio mwenye kuzusha peke yake, bali mwenye kufanya uzushi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza uzushi. Kwa hiyo hakuna katika Uislamu, Uislamu haujui jina la usufi, Uislamu haujui mambo ya uzushi, unakataza Uislamu mambo haya ya uzushi. Tuangalie katika mafundisho ya kisufi, tuangalie, je, yako karibu na Uislamu au yako mbali mafundisho yao ya kisufi? Moja katika mafundisho ya usufi ni hizi turuq wanazozianzisha, njia nyingi: Atijaniya, Arrifaiya, Ashadhiliya, Alqadiriya, An-Naqshbandiya. Hizi ni njia nyingi, hizi ni chache nilizotaja, lakini wana njia nyingi, turuq nyingi. Tuangalie Uislamu una turuki ngapi? Uislamu una njia moja peke yake, hauna njia mbili wala tatu, una njia moja peke yake Uislamu.
Fi Musnad al-Imam Ahmad an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا مستقيما. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema Mtume صلى الله عليه وسلم alitupigia mstari ulio sawa sawa, kisha akasema hadha sabilullahi mustaqima, hii ni njia ya Allah iliyo sawa sawa iliyonyooka. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anaendelea na kusema thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, kisha Mtume akapiga mistari mingine mbele ya mstari ule ulio sawa sawa kulia kwake na kushoto kwake, akapiga mistari mingi upande wa kulia na upande wa kushoto, akasema hadhihi subul wa ala kulli sabilin shaytan yad'u ilayhi, njia hizi za kando kando kulia na kushoto, hizi ni njia, kila njia moja kuna shetani anailingania watu wafuate njia ile na kuiwacha njia ya sawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bih la'allakum tattaqun. Mtume sallam baada ya kupiga mistari hiyo mingi ya kulia na kushoto na kusema kila mstari mmoja una shetani, ndio hizo turuq wanazozianzisha masufi. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Mtume akasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyo sawa sawa ifuateni, wala tattabi'u subul, msifuate njia hizo nyingi, fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarikisheni na njia hii yake Allah. Dhalikum wasakum bih, hilo anakuhusieni Allah, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa ni wachaji Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu hauna njia mbili wala tatu. Uislamu una njia moja pekee, hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunayomuomba mara kwa mara katika sala na tunaposoma suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim. Ndiyo njia hii anayotuamrisha Allah tuifuate, hakuna njia nyingine mbili wala tatu. Sheikh Rabi hafidhahullah wa matta'ahu bis-siha alafa risala fasammaha jama'atun wahida la jama'at wa siratun wahidun la asharat. Jamaa moja tu katika Uislamu ndio inayotakiwa, Ahlus Sunna wal Jamaa, al-Ghuraba, al-Firqatu an-Najia wat-Taifatu al-Mansura. Ni jamaa moja peke yake, hakuna jamaatul Ansar wala jamaatul Jihad wala al-Ikhwanul Muslimun wala jamaatul Tabligh wala Hizbut Tahrir wala ghayruha min al-jamaat. Jamaatun wahida la jamaat wa siratun wahidun la asharat. Njia moja pekee, hakuna njia hizo za Shadhilia, Rifaiya, Badawiya, Qadiria, Tijania, hakuna katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tutaendelea kuelezea itikadi na manhaj na mafundisho ya masufi na hawa sufia watu wa bid'a. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من كان في غير الحق وهو يظن أنه في الحق فرده إلى الحق ليكون من أهل الحق. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.